Nimejitolea unitafutie yatima, hawana baba hawana mama, lakini wanasoma shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi, ili niwape uniformu ambayo yatima hawana baba na hawana mama, na wanaonekana bibi yao hana uwezo wa kuwapeleka shule. Mimi niko tayari kutafuta thawabu, kwa sababu hata kwenye vitabu vimeandika wakirimuni mayatima, si ndio? Wakirimuni mayatima. Kwa hiyo ukinitafutia mayatima wanne watano sio dhambi, na nikawapa na mimi nilicho nacho ni uniform, wakaendelea kufanya shule yao, kwa sababu sitaki kuwaona watoto wangu wanashindwa kwenda shule kwa sababu hawana uniform, hawana viatu, hawana begi, hawana madaftari, hawana peni. Hapana, mimi nimejitolea mbunge wenu, yatima wote ambao hawana uwezo, hana baba hana mama na anaishi na bibi yake, uniletee majina wawili watatu wanne, niwape uniform, niwape viatu, niwape mashati, niwape mabegi, niwape na penseli. Jamani, hilo jambo zuri baya? Wangapi wamefurahishwa na hilo jambo zuri? Wote wote. Baada ya kusema hapo, shule zinafunguliwa na zikiamuka zinapofunguliwa tujitahidi tupeleke watoto shule ili tutengeneze akina Nawanda wengine, maprofesa wengine, wakuu wa wilaya wengine, madaktari, waganga, maafisa ugani wengine. Asibaki mtoto nyumbani kwa sababu hana uniform. Hapana, kila mzazi ajitahidi kupeleka mtoto wake, mjukuu wake shuleni. Hilo ni jambo muhimu. Na kakangu Mtuvenge na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji umependeza sana, na dada yangu Ziada, wananchi oye! Kwa hiyo jamani, hilo lilikuwa ni jambo muhimu pia kulizungumza. Kuna ahadi zangu.